Yangu tu ni kuangalia hapo na kuchungulia, na nilichungulia kabisa wananchi, niliangalia hiyo mambo ilikuwa sawa, na mimi naambia huyo mama endelea namna hiyo, hiyo ni mzuri kabisa, tunakupongeza. Nikiingia hapa maneno ya Kenya, nyinyi mumeona leo Kenya ilikuwa kama London. Wa president wawili walikuwa kwa uwanja, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Hapo.
One goal, 1 million. One goal, one bedroom. Mnaona? Hii ni serikali yetu. Na wenye walikuwa pale kwa hiyo uwanja ilikuwa ni Otieno, Wafula, Wanjoroge, Weleluka mwenyewe, hata Wamasai tulikuwa pale. Si unaona? Sisi ndio tulikuwa tunashika goal. Sijui kama mliona, mlituona pale. So raundi hii mimi nataka niwaambie serikali iko imara na inaempower vijana. Wewe kama uko hapa, enda katikia kiuno kwa uwanja. Chukua tu suruali, toa longi, vaa kinyasa kama ya Akothee. Na uende kwa uwanja, pesa iko. Kenya pesa ni mingi, 2.5 million iko kwa uwanja na one bedroom. Vijana wanaacha miguu kwa uwanja. Na nyinyi mumetulia tu hapa kurelax hapa kulala. Mwache kulalisha. Saa hizi tufukuze pesa. Mimi nilikuja nikarealize kitu moja hapa Kenya. Kumbe Wakenya wananga kazi. Lakini sasa Ruto amelete kazi kwa football na akaweka pesa ya kutosha. Na mimi nataka niambie nyinyi, sasa hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga, hii inaitwa broad based government, inaenda over 50 years. Na tunawaomba kabisa tusupport hii serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga. Hii serikali ni mzuri na hii serikali inatengeneza mambo ya Kenya, na nyinyi mnaona Kenya inatengenezwa vizuri sana. Na mimi nataka niwaambie, mrelax. Hii mambo ambayo inaendelea ni ya wengine wenye wako pande hii. Mimi ninaona ile ingine kenye kilikuwa kinaitwa Rigathi Gachagua, ati anasema ati atalana hapa Kenya. Saa hizi sijui alifika. Hiyo mtu aliingia Kenya kweli?
Ndege imepotea.
Baada hajaingia amepotelea, sijui amepotelea wapi. Na mimi nataka niwaambie Rigathi Gachagua, hakuna pahali pa kulala hapa Kenya. Hapa Kenya hakuna uwanja. Siwe jaribu tu ung'ang'ane uishi huko London ama huko huko diaspora. Hapa Kenya ilibadilika, mambo ni two term. Hata wale wenye watakuja kukulaki au wote ni wa two term. Au wakiwa wawili ama watu mbili ama tano, 10, hawa ni Wakenya wa two term. Sisi tunasema hatujui watu wengine, tunajua William Samoei Ruto na Raila Odinga. Mimi nimeona kwamba Raila Odinga wakati aliingia ndani ya hii serikali, sisi tunaangalia tu ma 10,000 acres, ma 20,000 acres, na wakati William Samoei Ruto aliingia na hii serikali na William na Raila Odinga, hatujawahi ona ukame hii Kenya. Saa hizi ni mvua, hata saa hii ukiangalia saa hii weather, mvua inanyesha ovyo ovyo. Si nyinyi mnaona hii Kenya imeendelea kuwa mzuri? So mimi nataka niwaambie, hawa ni vibaraka wa Kenya, na mimi nataka hawa watu waongoze miaka hata 50. Na hii Kenya, hii Nairobi, tuliwaambia hii Nairobi si ya mtu. Si tuliwaambia kwamba kila kitu iko na mama yake na mtoto yake. Ile title hao watu wako naye ni mtoto yake. Mama yake sisi ndio tuko nayo. Iko Narok County. Na wakati mnajenga hizi manyumba hizi mnaiona hapa, nyinyi mnajenga, sisi tunaangalia tu. Nyinyi muendelee kutujengea hizo manyumba. Lakini tukikujia nchi yetu, kila mtu atatafuta mahali ya kuenda. Atatafuta kwao. Hii Kenya, hii Nairobi mnaona hii ni Kenya yetu na ni Nairobi yetu. Ni akina Mokombo ndio wanajua mahali walitoa hii Kenya na Olonana. Na tunajua Mokombo ako hai, ako hapa mahali inaitwa Loita. Na hiyo Loita sisi ndio tuliname wakati tuliita hii mtu sasa anaitwa Jomo Kenyatta. Tukaambia yeye Jomo Kenyatta. Huyu wakati alifika huko Ukikuyuni akaenda kusema Jomo Kenyatta. Yaani watu wako na mdomo mbaya, hata hawajui kuongea. Yaani hawajui kuname. Yaani tuliwaambia Jomo Kenyatta, hata hawajui ni nini ya Kenyatta ni nini. Hawaelewi, lakini tuliwapea jina. Lakini sasa tunaona mnavuruga vuruga Kenya yetu vibaya. Ati mnasema ati huyu mtoto wetu huyu anaitwa William Samoei Ruto must go. Sisi tunawaambia mafuleri nyinyi, na hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ako pale to stay. Na mimi niliambia wengine, mkikujanga hapa kusikiza ati William Samoei Ruto anatoka kesho, hiyo usijaribu kukuja hapa. Tafuta tu mahali pa kwenda. Kuja usikize hapa two term, kuja usikize Ruto anaendesha hii Kenya hadi lini, because sisi wengine tunasema huyu ni mwana wa Yesu ambaye alitumwa kutoka mbinguni na alikuja na Bible, na mnaona anaendesha Kenya vizuri. Na hii Kenya Vile amewaambia itabadilika. Kenya inaenda kubadilika by the way. Nyinyi mnaona mauwanja, mnaona mabuilding, mnaona Kenya mzuri ambaye saa hizi Kenya kila mtu wako na pesa. Nyinyi mkiangalia wa Kenya saa hii kuna baridi na kuna wengine hata hawana mashati. Yaani wameshiba vizuri sana. Na hiyo ni kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ile malalamishi ilikuwa ni ya watu wachache. Na hao watu tumewajua na tuko na wao bamba tu bamba. Hii serikali tulitengeneza vizuri sana. Tumetoa mbali. Tumetoa 2007 mpaka wa leo, wakati Ruto alikuwa na William Samoei Ruto na Raila. Sasa wameshikana, wameenda tu hivyo, wamekuja sasa hapa mbele, tumekutana hapa. Sasa wacha tuendeshe hii Kenya vile tunaona. Sisi tunaendesha hii Kenya ni kama tunajua, tujui, tunajua. Sijui kama mnanielewa. Tunajua kuendesha hii Kenya. Na mimi nataka niambie Raila Odinga, mshike hapo hivyo na William Samoei Ruto, tuendeshe hii Kenya mbele. Wakenya wanawategemea sisi ndio kusema sahi katika hii Kenya. Mimi hata sahi ninatembeanga hapa hivi niko free kwa sababu serikali ni yetu. Na wenye wako wanasikia hapa hivi wanasema wanataka kuingia kwa serikali, karibuni. Hii nyumba ni kubwa. Wakati Murkomen alikuwa anaambia Wakenya ati ngamia imeitisha kuingia ndani ya serikali, alikuwa anaita baba yetu ngamia. Lakini sasa hii Raila aliingia huko hadi mkia yote iko huko ndani. Mpaka Luko Lomelo kwa Nangida mwenyewe KMCA niko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na mimi niko sawa as long as tu kelele inatoka huku juu kwenda pande ile. Mimi sina stress. Hii niko stress free stress. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Duncan, MCA aspirant wa Lower Savannah Ward. Na nikienda kwa mada ya leo, wanasema mambo ni kangaja huenda yakaja. Usimdharau mtu yoyote duniani. And this is what I want to say. Some people are just coming here talking without factuals. Ruto is not selling pipeline. And I repeat, Ruto is not selling pipeline. The problem that we are facing right now as a country, as Kenyan, is the local investors who are as Kenyan fizzled out because of awkward politics, because they are aligned to a certain tribe who are the majority running the economy, almost 50% of the economy of this country. Now the local investors who fizzled out and withdrew their money, went to the foreign accounts. They put their money to the foreign account. Our brother from Mulima, they have been running pipeline for a long period. Now because of awkward politics, they have withdrawn their shares to the pipeline. And now pipeline has remained for government alone. And government has invited all entities, all individuals, if you are willing. They are not selling, but they are allowing investors to come in and invest. So William Ruto is not selling pipeline. And I repeat, William Ruto is not selling pipeline. Get me right. And it has been in parliament, discussed. Don't come here and tell us that Kalonzo ndiye ameleta hiyo kitu ati sijui pipeline inauzwa. Pipeline haiuzwi na haitauzwa. And the government is going to remain with 35% shareholders of pipeline. The remaining 75 shares, it is going to those willing buyers, willing sellers who are ready to come and invest in pipeline. So stop lying to us that William Ruto is selling pipeline. Acha kuharibia Mheshimiwa William Ruto kwa ati anauza pipeline. Ya tatu, it is William Ruto, the only president that is trying to unite the whole Kenyan. Remember when Uhuru was on power, the first cabinet secretary wake wote walikuwa wanatoka two tribes. Walikuwa wanatoka tribe ya Mkikuyu na tribe ya Kalenjin. But today if you look at the cabinet secretary slots, kuna Mluhya pale, kuna mtu wa kutoka Coast, kuna mtu wa kutoka Central, kuna mtu wa kutoka Rift Valley. You see, that is trying to unite people, and that is the leader we need. We don't want a politician, we need a statesman. And a statesman stands a person like the President, William Samoei Ruto. Thirdly, we cannot stand here lying to the people without telling the truth. The Kikuyu have been on power with 62 vice president. What have they done that you want Ruto to do today?
The Kikuyu have been on power with the three presidents.
Ruto ni Mungu mwenye akili.
What do you want Ruto to do that the three presidents have not done?
Ni Manchester na Kenya.
The thirdly, if you look at the ruling of Mzee Mwai Kibaki, if you look at the ruling of the late President Moi, the ruling of Kenyatta, today Ruto has surpassed the performance of those three presidents.
Ok imiya awuoye then adhi aja Manchester. Miya awuo to adhi ja Manchester United. Kwenda huko bwana Willy usinikaa Wachana mimi wewe.
And this is why I say this. The four affordable housing ilikuwa kwa manifesto ya Mwai Kibaki and it was never fully implemented.
Ruto. Unaona kitu Ruto amefanya leo?
Ndio maana uliona Kibaki alijenga nyumba kadhaa pale Kibra, lakini because of poor awkwardness politics, wabunge walikuja wakakaa chini na watu wa Central wakasema sisi ndio malandlord hapa Nairobi, huu mzee anataka kutuharibia biashara yake.
1 2.5 million to affordable. Sasa hii William Samoei Ruto anaitwa 1 million two bedroom.
Wakapeleka bungeni wakafunga hiyo mswada.
Ruto tiyo nyaka chieng' no.
It was never fully implemented. Uhuru akakuja, ukiangalia the big four agenda ya Uhuru Kenyatta, affordable housing ilikuwa pale and it was never fully implemented.
Ai, ai, songa. Be ne gimoro State House. Ne ago. Itiyo kodwa e bunge ka.
Ukiingia Pangani pale, nyumba zilianzishwa na Uhuru.
Jogi kwalowa.
Ruto ndiye amekuja kuzimaliza. Now Ruto has tried that every Kenyans get whatever they deserve to live in a better position, to live in a hygiene position.
Songa, jogi kwalowa ka.
So let us not try to divert stories that Ruto is doing this and doing this.
Donge ineno State House? Kwalowa.
Today, Ruto has collected 4 billion Kenya shillings.
Ka an kod maibiwa.
The collection taxation of KRA, that is the reading of KRA.
An nyocha aonge. Sijakuwa
And KRA, they are telling you Ruto has surpassed the collection of all presidents by 10%. Tell me, in which public domain did you go and read the performance of Uhuru Kenyatta about performance, about collection? So let us not try. Ruto is the only president that is trying to unite people, and he will unite people, the people of Nyanza, the people of Western, the people of Kikuyu. Either you like it or not, you have to work with Ruto for the betterment of our people.
Or not.
And when I come here to Lower Savannah, Lower Savannah tumedanganywa sana that vijana, vijana sisi kesho, vijana mara jana, mara vijana nini.
Thank you.
Today is the time for the youths to lead. This politics of awkwardness, ati mtu atakuja ana ride kwa mgongo ya mtu ndiye ainuke. We don't want that. This is our time and the time has come. The sun has risen and now the sun has to shine. Mungu abariki.